Hasira ya Mungu inawaka kwa wale wanaojifanya kuwa ni wafuasi wa Mungu, wanakuja kila Sabato kanisani na wanaacha wale ambao wamejitoa kwa kazi ngumu ya Mungu kuteseka kwa ajili ya mahitaji ya maisha, wakati wanapojihusisha, amesema inactive ministry. Wewe hapo unaweza ukawa tu ni siku ya Sabato unakuja hapa, ila yule ambaye ni nyumba kwa nyumba kila siku, yeye ndio yuko kwenye active ministry, ila wewe upo tu. Sasa ukimwezesha huyu ambaye yuko kwenye active ministry akawa anakwenda nyumba kwa nyumba na kufanya kazi ambayo ungempaswa kuifanya wewe, mbingu zinahesabu wewe uliyempa hela na kumwezesha, wewe ndio umeifanya. Kwa hiyo unasema katika 1,800,000 ambayo nimeitoa, nina uhakika mwinjilisti atakula miezi 3, na ukishatoa hiyo basi kanisa linabaki na ile ya kumtembelea. Nataka niwaulize, nimesikia kuna mwinjilisti yuko hapo ambao wamemtembelea washiriki, naomba anyoshe mkono. Na kwa haraka haraka mzee kanisa ananiambia hataendelea kuwepo. Ni nini? Bila mashaka ni kwamba wala hela ya kuendeleza imekosekana. Kwa hiyo mnaacha roho za watu zifie porini huko, wakati ninyi mnastawi. Nyie mnastawi hapo, mnaziacha hizo roho za watu zifie huko porini kwa sababu hamna hela. Na sio kweli hamna hela. Hapa nikipitishwa hapa paranja na kuangalia wallet za watu kwamba tuna milioni 3. Kama kuna dhambi tunayoifanya ni pale tunapojiita Wakristo na wale walioko kwenye kazi tunawanyanyasa. Ndio nikasoma hili neno, anasema jukumu zito limewekwa juu ya wachungaji kuweka mbele ya kanisa hitaji la kazi ya Mungu na kulifundisha kanisa kuwa na ukarimu. Ndio kazi iliyoleta katika siku ya leo. Na anaendelea kusema when this is neglected, jambo hili linapopuuziwa, and the church fail to give for the necessity of others, na kanisa likashindwa kutoa kwa ajili ya mahitaji ya wengine, not only does the work of the Lord suffer, sio tu kwamba ile kazi ya Mungu inaumia, but the blessing that should come to believers is withheld. Anasema sio tu ile kazi ya Mungu inaumia, lakini ni baraka yote ambayo ilikuwa imekusudiwa kuja kwa waumini inazuiliwa. Kwa hiyo huenda hapo ungekuwa una hela za kutosha, lakini umezizuia kwa sababu kuna mtumishi wa Mungu anateseka na hujayajua mahitaji yako.